Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, jioni ya leo watoto wako tupo tayari kusikiliza na kupata chakula kutoka kwako. Tunamuomba Roho Mtakatifu akapate kusema na sisi kwa namna ambayo hatujawahi kusikia, na atusaidie tuweze kuelewa sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 mstari wa 7 mpaka 14.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 7 mpaka 14.
Yes.
Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Mstari wa 8, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Mstari wa 9, Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyako baada yako. Mstari wa 10, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako badala yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mstari wa 11, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mstari wa 12, mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa uzao wako. Mstari wa 13, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Mstari wa 14, na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu.
Amen. Ukisoma mistari ya nyuma kabla ya hapo, kwa Abraham haikuwa mara ya kwanza kutokewa na Mungu. Tumeona kwenye milango ya nyuma, mlango wa 14, 15, Mungu alikuwa anamtokea Abraham. Na mara zote Mungu akimtokea Abraham alikuwa anamwambia kuhusu nchi ya Kanaani, alikuwa anamwambia kuhusu uzao wake. Na alipofika miaka 99 Mungu akamtokea tena Abraham. Ukisoma mistari ile ya juu pale. Na Mungu akamtokea Abraham alafu akampa tena ahadi. Akamwambia Abraham, nitauzidisha uzao wako. Abraham, nitakupa tena uzao mwingi. Ukumbuke Abraham anaambiwa hizi zote sio mara ya kwanza. Miaka 13 nyuma Mungu alishamtokea tena. Akamwambia hivyo hivyo, nitakupa uzao, nenda nje angalia nyota, lakini hakupata mtoto. Abraham akaendelea kuvumilia. Miaka hiyo hiyo bado Mungu akamwambia nitakupa hii nchi, lakini bado Abraham anaangalia nitapewa hii nchi yote, nitarithi na nani? Kwa hiyo shauku kubwa ya Abraham, mzee Abraham, ilikuwa ni kupata mtoto. Na Mungu hakumpa Abraham mtoto kwa wakati ambao Abraham alikuwa anautaka. Abraham amefika miaka 99, bado mwaka mmoja ufike 100, Mungu anamtokea tena.
Na mstari wa 7 anasema agano langu. Mstari wa 6 kwanza anasema nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Bado Mungu anarudi kwa Abraham na neno lile lile, nitauzidisha wingi wa familia yako. Na haitoshi, anamwahidi tena, anamwambia sio tu watoto, wafalme watatoka katika uzao wako. Na Mungu anaongea haya yote, Abrahamu hana mtoto ambaye Mungu anamtaka. Bado anaishikilia ahadi ya Bwana. Ni miaka mingapi ambapo umelisikia neno la Bwana kanisani likiambiwa mwaka huu unakwenda kubarikiwa na haubarikiwi? Mwaka huu utajenga na haujengi. Mwaka huu utaolewa, unashangaa unacheza kwaito kwa wenzako na wewe hauolewi. Kipindi kama hiko na Mungu bado analileta neno lake, unakuwa kwenye nafasi gani mbele za Mungu? Je, moyo wako unarudi nyuma, imani yako inashuka, au bado unaendelea kulishikilia neno la Bwana na kusema iko siku Bwana atakumbuka, Bwana atanikumbuka na kunipa mtoto wangu? Mstari wa 7 Biblia anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele. Angalia, Mungu bado anaendelea kumwambia Abraham hana uzao, lakini bado Mungu anampa maneno Abraham kwamba kuna agano ambalo tunataka nilifanye mimi na wewe Abraham, lakini sikiliza haya maneno ambayo yako ndani ya maagano. Ujue contract yoyote ina vipengele ndani ambavyo vinaelezea aina ya huo mkataba. Huo mkataba unafanya nini? Muhusika kama ni mkataba wa kiwanja, anayeuza na anayenunua, nani ambaye anafanya nini? Mimi ninayenunua ninatakiwa kufanya nini? Yule anayeuza anatakiwa kufanya nini? Kabla haujafika mwisho kusaini, inabidi uvisome vipengele vyote. Ukienda benki kukopa, usiwe mtu wa haraka sana kusaini zile fomu za benki. Soma kipengele kwa kipengele. Inawezekana ukaambiwa riba unayotakiwa kulipa ni mara 3 ya mkopo uliochukua. Ila ni wachache sana tukienda benki tukichukua zile fomu tunataka mkopo, tunasomaga kipengele kwa kipengele. Tunakimbia kusaini mwisho. Lakini Mungu anamwambia Abraham, sikiliza Abraham, uzao ambao unaenda kupata ninataka niingie nao agano. Agano. Na agano langu ambalo nataka kuingia na uzao wako unatakiwa liwe agano la milele. Sasa hivi hauna uzao na sikupi uzao Abraham mpaka tumekubaliana agano hili la milele na milele kwa vizazi vyako vyote. Hello? Kwa hiyo kuna vizazi ambavyo vitakuja mbele ya Abraham, havijawahi kukaa na Abraham vikaongea na Abraham kuhusu nini walikubaliana na Mungu, lakini wanatakiwa wafuate, watimize vipengele vyote ambavyo vipo ndani ya mkataba alioingia nao Abraham na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena mstari wa 7, anasema agano langu nitafanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Anamwambia Mungu anamwambia Abraham, wapende wasipende, wazao wako wote na wajukuu na vitukuu na wote mpaka milele, mimi Mungu wako nitakuwa Mungu kwao. Kwa hiyo ikitokea mtoto wako akazaliwa akakataa kuniabudu mimi, amelivunja nini? Na kama amelivunja agano, nitafanya nini? Nitamwadhibu, kwa sababu ni nje ya makubaliano yafanya nini? Ya mkataba wetu. Benki ikisema utalipa interest ya 13% kwa mwezi na ukasaini ukachukua hela ukatumia, unaporudi kusema sikubaliani na masharti, wanakuambia umevunja nini? Mkataba. Ulitakiwa ukatae kabla haujapewa nini? Haujapewa mkataba, haujapokea zile fedha. Kwa hiyo kama Abraham alitakiwa akatae kabla uzao haujaja, kwamba Mungu, Wewe utakuwa Mungu kwangu mimi tu, lakini kwa uzao wangu hautakuwa Mungu kwao. Na hakuna sehemu ambapo Abraham amesema hivi. Na hivi ndivyo inavyotokea. Sina hakika na vizazi 5 6 nyuma kwetu sisi kwa wazazi wetu kama walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Na principles za ulimwengu wa roho zinafanana kati ya ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Zinafanana. Principle ni zile zile. Kuna maagano ambayo babu zetu waliyafanya, waliingia na miungu na mizimu na wakapeleka uzao wetu wote kwenye hilo agano. Na sisi leo hatujui kama kuna vitu ambavyo babu zetu na babu zetu waliingia makubaliano na miungu bila sisi kujua. Kwa hiyo huko leo dia mama hapa unamwabudu Mungu, wanasema mwache aabudu Mungu wake. Akirudi kuna agano baba yake aliingia, babu yake aliingia. Walisema kwao wote watatumikia madhabahu za kwao kwa kutoa sadaka kila mwaka. Na sadaka watakazotoa ni sadaka za damu ya mbuzi mweupe. Wewe huna habari kwamba mbuzi mweupe kila mwaka anahitajika kwenda kutolewa sadaka kwenu. Unachapa injili, hautoi sadaka. Baada ya muda wanakuacha unafanya vitu vingine. Kuna sehemu wanakukamata, wana uhalali katika huo mkataba. Kuna sehemu watakukamata. Kama watakukamata kwenye uchumi, wanahakikisha wanapiga uchumi wako kwa sababu umevunja agano aliloingia baba wa baba yako. Na nitakuonyesha nani alilivunja agano la Mungu na nini kilimpata. Tena mtumishi wa Mungu mkubwa. Twende mstari wa 8. Anasema, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Angalia, Mungu anatoa vipengele vyake ambavyo anakwenda kuvifanya kwenye hilo agano kwa Abraham. Anamwambia cha kwanza, nitakupa wewe na uzao wako. Pale juu Mungu ana demand vitu anavyovitaka kwa Abraham, si ndio? Amemwambia watu wako watakuwa wa kwangu, si ndio eh? Wote wawe wa kwangu. Mungu naye anatoa masharti yake kwenye huo mkataba. Anamwambia cha kwanza, nitakupa hii nchi unayokaa ugeni. Sio wewe, wewe na uzao wako wote nitawapa hii nchi. Kwa maana nyingine, hata ingetokea iweje vipi, hakuna mtu ambaye angeshindana na Wanaisraeli kuwanyang'anya Kanaani, hakuna. Na hilo agano liko mpaka leo, hakuna mtu anaweza kuwaondoa Israeli katika nchi yao mpaka milele, kwa sababu hili ni agano la milele la Mungu. Katika nchi waliopewa na Mungu, hata tupigane nao wote tukaungana dunia nzima, hakuna mtu anaweza kuwaondoa, kwa sababu ni ahadi ambayo baba wa baba yao aliingia na Mungu. Na Mungu ndo anatamka haya maneno. Anamwambia, nitakupa wewe na uzao wako baada ya nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote yote ya Kanaani nitakupa. Watoto wako watachukua. Hata kama atabaki watu wawili watatu, wameshaimiliki hiyo nchi, hakuna kuwaondoa. Mungu anaendelea kipengele pia, anasema itakuwa milki yao milele, alafu mimi nitakuwa Mungu wao. Mungu analeta ajenda nyingine kwa Abraham, anamwambia sikiza Abraham, ili agano ambalo tunataka kwenda kuingia, faida ya ili agano, uzao wako utamiliki, uzao wako utaenjoy nchi ya Kanaani. Sasa hivi sio ya kwao kwa sababu sijakupa. Siku nitakayosema hii nchi imepewa, umepewa Abraham, hata kama kutainuka giants, hakuna atakayeweza kukuondoa katika hii nchi. Wapendwa, agano likiwekwa, hilo agano huwaga lina nguvu nyuma ya hayo maneno. Mtaona tukianza kuomba, kuna watu ambao waliingia kwenye maagano na babu zao walisema, huyu kwao tumewadesign kuwa machifu, na kwa sababu ni machifu, huyo amesoma, anakimbia calling yake ya uchifu, hawezi kufanikiwa mpaka Atakaporudi kuwa chifu wa ukoo. Kwa sababu katika huo uchifu kuna 1, 2, 3 tuliviahidi vitatokea kwenye maisha yao, ndivyo vinavyofanyika. Ni maneno ambayo yalikuwa ndani ya maagano. Mstari wa 9 anasema Mungu akamwambia Abraham, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mungu baada ya kuleta vitu anavyovitaka kwa Abraham, Mungu anaingia ndani zaidi. Anamwambia Abraham, agano ambalo nataka kuingia na wewe sio la maneno. Ninataka sehemu ya mwili wako ihusike kwenye ile agano. Na agano la kale watu walikuwa wanahesabiwa ni wanamume. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona wanasema tuna watu 5,000, sio wanawake na watoto, ni wanaume. Kwa hiyo mwanaume alikuwa anaiwakilisha familia yake. Kwa hiyo hata tohara ambayo ilikuwa inaenda kufanyika ni mwanaume, tohara ya kiume kwa ajili ya familia. Ukiangalia nyuma, Mungu hajawahi kumwambia Abraham aingie naye agano la kutaka sehemu ya mwili wake. Ila Mungu kwenye agano hili la milele la yeye Mungu kuwa Mungu kwao, Mungu ana demand kitu kutoka kwenye mwili wa Abraham. Anamwambia, nitaingia agano na wewe, lakini nataka sehemu ya mwili wako ikatwe. Kila utakapokuwa unaona, unakumbuka kwamba hiki kilichotolewa sio tu nyama, ila ni agano la Mungu, mimi niwe wake na yeye awe wangu. Na akasema watu wote wanaume. Mstari wa 11, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa uzao wako. Mzaliwa nyumbani kwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Kwa sababu Mungu alimwangalia Abraham akajua, haya maneno ninayomwambia Abraham, kwa sababu ya shida ya mtoto inawezekana akaitikia tu, lakini asitilie maanani. Ninachokitaka nikichukua sehemu ya mwili wa Abraham, Abraham kila akiangalia hiyo sehemu atakuwa ananikumbuka kwamba mimi natakiwa kuwa Mungu wake. Atarudi mbele zangu, ataniomba, hata nisahau kamwe. Kwa maana nyingine, kabla ya hili agano, katika mataifa yote yaliyokuwepo kulikuwepo hakuna tohara ya wanaume. Manake hata Ishmaeli alizaliwa bila Abraham kuingia kwenye agano na Mungu la tohara. Halo. Kwa maana nyingine, Isaka hawezi kuzaliwa kama tohara haijafanyika kwa nani? Kwa Abraham. Na kadiri ambavyo Abraham atachelewa kufanya tohara, Isaka hawezi kufanya nini? Hawezi kuzaliwa. Kwa sababu Isaka sio mtoto wa kawaida. Isaka ni mtoto wa agano la ahadi ya milele la Mungu kwa Abraham. Kwa maana hiyo, kama Abraham asingefanya tohara, haijalishi maneno yote ambayo Mungu ameongea kwa Abraham yangetokea kwenye maisha yake. Lakini kwa sababu ya tohara aliyoifanya Abraham, sio kwamba tu atampata Isaka, Ila Abraham anaingia makubaliano na Mungu kwamba maisha yake yote Abraham atamwabudu Mungu wa kweli, na Mungu atakuwa Mungu wa Abraham na uzao wake tu. Na Mungu Mungu ana akili jamani. Ndio maana sehemu nyingine anasema Biblia, hekima yetu inapofika mwisho kwamba tuna hekima sana, ndipo upumbavu wa Mungu fanya nini? Unapoanzia. Na upumbavu wa Mungu wa mwisho kabisa ndio hekima ya mwanadamu inapofanya nini? Kwa nini Mungu alidimandi lazima tohara ifanyike kwenye magovi, isifanyike kwenye mkono? Alijua nyama ya mkono inaota, lakini kuna nyama nikichukua hayoti maisha yako yote. Jamani, ni Biblia, sio mimi. Amina. Mungu ana akili kuliko sisi tunavyowaza. Unajua wanadamu ni rahisi kusahau, eh? Ningekatwa kwenye paja hapa, paja inaotaga, si ndio? Eh? Tuna makovu kwenye miili yetu, afanya nini? Lakini Mungu alidimandi sehemu ambapo Abraham hata ukiona ujanja vipi, hiyo nyama haiwezi kuota. Yote ili agano life? Hapana, itakaa milele. Ukiona unakumbuka mimi ni wa Mungu, sio wa shetani. Ukiona unakumbuka huyu ni Mungu, sio mimi. Kuna watu wameokoka, wameletwa kwa Mungu, wana makovu. Wakiliona wanasema hili kovu ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka nirudi kwake. Mungu akikutaka, ajali inaweza watu wote wakafa, lakini wewe usife, ukatoka kilema, lakini utakumbuka tu ni Mungu amenirehemu. Unawezekana ukaja ugonjwa watu wote wakafa, usife wewe, lakini kovu ukiliona unasema huyu ni Mungu alikuwa ananitaka kurudi kwake. Kwa maana hiyo, kuanzia Abraham amefanya tohara kwake na kwa watoto wake na kwa wafanyakazi wake wote. Kuanzia siku hiyo walijitenga na madhabahu nyingine zozote. Mungu alipokuwa akishuka kwa Abraham, akiangalia nyumba ya Abraham, kinachomvuta Mungu cha kwanza anakimbilia kwenye tohara. Huyu ana tohara, ana tohara. Mimi Mungu ni agano langu. Malaika wanapewa assignment kwa wale tu waliofanywa tohara katika nyumba ya Abraham. Kwa hiyo malaika na Mungu wana kazi ya kuwalinda hao watu kwa sababu wameingia agano la tohara la maisha katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu akishuka, kwa mfano Abraham amekaa na watu wengine, Mungu akishuka hana mpango na watu wengine, anachokwenda anaangalia tohara. Aliyefanywa tohara ndiye anayemshughulikia, asiyefanywa tohara Mungu hana habari naye, ni agano. Kwa hiyo ukishindana na Abraham, kwa mfano Abraham ana mifugo, anauza maziwa na wewe unauza maziwa. Abraham ameingia agano la Mungu. Mungu amesema atakuwa Mungu wake, chochote anachokifanya Abraham atafanikiwa, na amefanya tohara. Mungu akishuka kwenye hiyo biashara, unashindana na Abraham, mmeomba tenda wote, alafu Abraham amekuja kwenye hiyo tenda. Hakikisha ujue kwamba huwezi kumwondoa Abraham kwenye hiyo tenda, ataichukua tu, kwa sababu ana agano na Mungu, wewe huna agano na Mungu. Ogopeni watu ambao wanatumia nguvu za giza na wanajua principle ya nguvu za giza au ulimwengu wa roho. Waliingia makubaliano na mganga, akamwambia kila asubuhi hakikisha unavunja nazi mlangoni kabla hujaenda ofisini. Wewe unaamka hata kumwabudu Mungu wako, kumuomba umuombe, mnaenda wote ofisini mnagombana, yani mnashindana kwenye kiti. Jua ya kwamba agano lake kwa kuvunja nazi linakuwa dhahiri na nguvu zaidi kuliko wewe. Wandugu, ulimwengu wa roho uko dhahiri na una nguvu. Ulimwengu wa giza wanatii maagano kuliko sisi. Juzi kwa tunakuja, tulikuwa kwenye gari wote, tulimwona mtu yuko uchi barabarani anavunja nazi. Imagine saa 2 usiku, jana, ni jana eh? Yes, saa 2 usiku. Anachokitafuta ni nini? Kadiri anavyovunja nazi, kuna agano analifanya kuwa active kwenye maisha yake, na hawezi kutoka huyo mtu, naye watamfanikisha kwa sababu ametii yale maagano. Wachaga tupo? Wachaga tupo?
Tukiendaga migomba, mimi mamangu Mchaga, Odimoshi. Zamani nilikuwa naona ukifika kwenye kaburi mnamwaga pombe, kulikuwa kuna kuchinja. Kadri ambavyo majina yanatamkwa pale ya zile koo, kadri ambavyo wakifanya hivyo, wakirudi wale watu waisee wanafanikiwa kwenye biashara, hakuna mfano. Kwa sababu gani? Wamelikumbuka agano, wamelitia agano la babu zao. Huo ni ulimwengu wa giza. Kuna familia mtoto akizaliwa kinakatwa kitovu. Kikikatwa kitovu anapewa bibi au shangazi. Alafu kuna sehemu wanazipeleka kwenye madhabahu zao. Wanaziongelea wanachokiongelea. Au kucha za kwanza za watoto zinakatwa, au nywele zile za kwanza wanakuja wanakata, wanazichukua, wanazipeleka nyumbani. Unadhani kinachoenda kufanyika ni nini? Usiseme tu amekuja kukatwa nywele na shangazi yako alafu hamna sehemu ambapo umezichoma au zimetupwa. Zinapelekwa kwa sababu ni agano. Agano katika mwili. Wakiona nywele wanakumbuka agano liloingia na babu wa babu aliwaambia nywele zote za kwanza ni zetu. Na unapozileta zile nywele za kwanza unakabidhi uzao wako kwenye maagano. Kitovu wanahakikisha wanakichukua. Kucha wanahakikisha wanachukua. Kwa sababu gani? Hivi vitu vina mahusiano na maagano ambayo yapo miaka na miaka. Kwa hiyo tunavyofanya hivyo, tuna activate maagano yaliyokuwepo miaka na miaka kuwa active kwenye maisha yetu. Mtoto ni mchanga, hajui chochote. Kwa hiyo anachukuliwa nywele, anachukuliwa kucha bila ye kujua. Anakuja anakuwa hajawahi kukata hizo nywele, hajawahi kukata kucha akapeka popote, hajawahi kuchukuliwa kitovu. Mnakuja mnamwambia inawezekana kuna magano, anabisha, anasema hakijawahi kufanyika. Hata mamake ukimuuliza anasema sijawahi kufanya kitu hiko. Anakuwa shida zinaanza kutokea baadaye kwa sababu hapeleki tena yeye wala watoto wake. Madhara yanaanza kutokea. Utakemea nguvu ya giza, hakuna kinachofanyika. Lazima ujue principle ya maagano na namna gani tutavunja maagano ili tuwe uhuru katika maisha yetu. Na siku ya leo nakufundisha principle ya kuvunja maagano. Tukienda kuomba unajua kabisa ninaombaje, ninavunjaje. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee, si ndio? Mstari wa 14. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Anasema na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa. Biblia ya Kiswahili imetumia mwanamume, lakini Biblia ya Kiingereza, leo si una English version imezungumzia mtoto wa mwanamume, yule mtoto asiyetahiriwa, nini kitampata? Biblia ya Kiswahili imesema tu mwanamume asiyetahiriwa, lakini Biblia ya Kiingereza inasema hivi, na Biblia ya Kiingereza na mwanamume inasemaje?
Any uncircumcised male who has not been circumcised in the flesh will be cut off from his people, and he has broken the covenant.
King James inaingia ndani zaidi. Hiyo ni version gani?
NIV.
NIV. King James inaelezea mtoto wa mwanamume ambaye hatotahiriwa. Yaani kwa maana yake kama mimi Godfrey, mtoto wangu sikumtahiri, ila mimi nilitahiriwa. Mtoto wangu sikumtahiri. Mimi Godfrey natakiwa nife. Mimi hapa. Hapa Biblia imesema atatengwa. Biblia ukisoma kwenye King James inasema ataondolewa kwenye hiyo familia. Atatakiwa kufa. Na nitakuonyesha nani ilimtokea. Yes, uncircumcised man child. That soul shall be cut off from his people. Anakuwa cut off na nini? Ni mauti. Angalia, Mungu anatoa hivi vyote kabla hajampa Abraham Isaka, wala Isaka hajazaliwa. Kwa hiyo Isaka anazaliwa Tayari kuna Isaka amezaliwa, anakuwa tayari ameshafanyiwa tohara. Na Mungu mjanja hataki mtoto atimize miaka 10 umfanyie tohara, atakataa, huwezi kumshika tena. Mungu anamuwahi mtoto akiwa mdogo, anadai tohara siku 8. Mungu yani hajatimiza hata mwezi, Mungu anamdai huyo mtoto, anadai agano lifanyike kwa huyo mtoto siku 8. Huu ni ulimwengu wa roho. Cheki ulivyokuwa active. Ulimwengu wa roho unamwahi mtoto akiwa na siku 8. Siku 8 kutoka kwa mamake, inamdai, inataka agano lifanyike. The same ulimwengu wa giza wanaojua, nakwambia akizaliwa tu mtoto, kama mama anajua au shangazi wanajua, wako kuanzia siku ya kwanza anazaliwa wako pale, au kina mama mdogo wanajua wako pale, kuna vitu wanavidai. Hivyo vitu mtoto utakuwa hujui, lakini wameshafanya, wamesha kuingiza kwenye agano. Kwa hiyo Isaka anazaliwa hajui, anakuwa anashangaa tayari tohara ishafanyika kwake. Inawezekana anajua kwamba ndo amezaliwa vile alivyo, lakini hapana. Kwa hiyo Isaka jina lake lipo kwenye madhabahu ya Mungu tangu ana siku 8, ameshaingizwa kwenye agano. Na anakuwa anaambiwa, na wewe Isaka hakikisha watoto wako wakifika siku 8 unawatahiri. Usipofanya hivyo kifo kiko juu yako. Nani anataka kifo? Anakimbia. Na Abraham anasikiliza haya na kuingia yote kwa sababu Abraham ana uhitaji wa mtoto kuliko maelezo. Babu zetu wengi waliingizwa kwenye haya maagano, kuna kitu walikuwa wanakitaka. Hivi kwa mfano umeshiba, alafu mtu anasema nataka niingie na maagano nikuletee chakula, utaingia? Una watoto, alafu mtu anasema nataka nikupe watoto, utaingia hilo agano? Hapana. Agano linakuja pale ambapo kuna uhitaji. Watu wote wanaotafuta utajiri kwa sababu hawana utajiri ndio wanaendaga kwa waganga. Alipata utajiri aende tena kwa mganga. Una mume unaenda kwa mganga kutaka nini? Wanaendaga kwa waganga ni wale wadada ambao wametafuta wachumba wamekosa, wameambiwa kuna alternative. Ukienda kwa mganga kuna maji ya baraka, sio wanaita maji ya maiti, unaoshwa unakuwa unaonekana. Ni kwa sababu ana nini? Ana uhitaji. Uhitaji wetu mara nyingi unapelekeaga kuingia kwenye maagano ya kuingiza sisi na vizazi vyetu. Abraham kwa sababu ya mtoto wa kurithi nchi yake, kwa sababu ya mtoto atakayerithi mali zake, anakubali yote anaambiwa na Mungu. Anaingiza familia yake, anaingiza uzao wake, anaingiza ukoo wake kwenye maagano ambayo watoto wake hawapo. Hao watoto wanaingizwa kwenye hayo maagano. Hayo maagano hawajawahi kuyafanya kwenye maisha yao, lakini baba yao, babu yao aliyafanya na hawawezi kuvunja. Wakitaka kuvunja wafe. Piga picha nyuma, miaka 100 nyuma kwako, miaka 200 nyuma kwako. Nani aliingia maagano kwenu? Vitu gani vilitamkwa? Je, babako kabisa hakuwahi kuongea chochote kwenye mizimu? Babu yako hakuwahi kutoa chochote kwenye mizimu kukukabidhi wewe na familia yako? Jibu ni kwamba hakuna, waliingia. Tuko salama kiasi gani? Miaka zaidi ya 400 kama Mungu alivyoahidi, wana wa Israeli wakaenda Misri. Yakobo akapata watoto 12. Miaka 400 mbele wakatakiwa kutoka. Yakobo kuna mtoto wake anaitwa Lawi. Lawi akazaa uzao wa kwanza, wa pili kunaitwa Kohathi, wa tatu babake Musa anaitwa Amuru. Nani? Babake Musa. Akazaliwa babake Musa, alafu akaja akazaliwa Musa. Alipozaliwa Musa, Mungu alimwandaa Musa kuwaotoa wana wa Israeli kutoka Misri, kwa sababu ni ahadi yake alimwambia Abraham. Na Musa kwa kawaida za Kiebrania akatahiriwa kabla mamake hajamweka kwenye kikapu.
Na Musa akatolewa kwenye nchi ya Misri, akaenda kwenye nchi inaitwa Midian, nchi ambayo haimjui Mungu wa Israeli. Akakutana na mzee anaitwa Yethro, sema Yethro. Akaozeshwa binti, akapata wana wawili Musa. Mungu akamtokea Musa, akamwambia Musa, nahitaji urudi wapi? Misri, ukaokoe nani? Watu wangu. Musa akaanza safari ya kuondoka kutoka kwa Yethro. Musa alipokuwa kwa Yethro hakuwatahiri watoto wake. Musa ana ahadi zote za Mungu, ana nguvu za Mungu, lakini Musa amelivunja nini? Agano la Mungu. Nisomee Kutoka 4:24 na 25. Madhara ya kutokaa kwenye agano.
Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 24 mpaka 25. Neno la Bwana inasema, ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Mstari wa 25, ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe ubwana harusi wa damu kwangu mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Musa ametokewa na Mungu mlimani. Musa amepewa ishara zote. Musa amepewa nguvu na Mungu. Alafu Mungu anataka kumuua Musa. Ni nini kilichosababisha Mungu atake kumuua Musa? Mtu ambaye amempa ahadi akaokoe wana wa Israeli. Kinachomuua Musa sio kwamba ametenda dhambi mbele za Mungu. Kinachomuua Musa sio kwamba Musa amemkosea Mungu. Kinachomuua Musa ni Musa amevunja agano la babu yake anaitwa Abraham aliloingia na Mungu miaka zaidi ya 400 nyuma. Musa hajatahiri watoto wake. Si nilikwambia ukisoma ile Mwanzo tuliosoma, si ndio? Na mtoto wa mwanaume asiyetahiriwa atafanya nini? Kwa hiyo adhabu haiji kwa watoto kwa sababu hawajui chochote. Watoto wanatakiwa waingizwe kwenye nini? Kwenye agano. Mungu anafika anapambana na Musa aliyempa fimbo, aliyemwonyesha ishara ya fimbo kugeuka nyoka, aliyemwonyesha ishara ya mkono kugeuka kuwa ukoma, aliyemwambia niko na wewe, nitakupigania na wewe. Sawa, kwa upande wa huku wa mimi kuwa na wewe na kukuonyesha nitafanya, lakini kwenye upande wa agano, agano linadai, sio mimi Mungu, agano linadai haki yake. Mungu anataka kutoa roho ya Musa. Na msomaga Sipora anasema, Mungu na wazazi watu wasiooa, Mungu akupe mke kama Sipora ambaye atakwambia siri za kwao zote. Ukiona jambo halijaenda sawa, ukimbie ukalifanya. Sipora, naamini katika story na Musa, Musa alimwambia kwetu tunatahiri watoto wakiwa wadogo na usipofanya watoto watakufa. Kumbuka Musa amezidiwa anataka kufa. Sipora akachukua jiwe akatahiri watoto, akapona nani? Imagine. Anayetahiriwa ni mtoto, lakini adhabu iko kwa nani? Kwa baba. Swali la kujiuliza, kwa nini Mungu hakumpiga Musa kipindi chote yuko kwa Yethro? Si hakuwatahiri watoto, si ndio? Kwa Yethro. Kwa nini amemsubiria akiwa njiani? Alipokuwa kwa Yethro, ile ilikuwa ni madhabahu nyingine, ilikuwa ni miungu mingine, inakava udhaifu wa nani? Wa Musa. Alipoondoka mikononi, na Yethro alikuwa kuhani, ukisoma Biblia inasema kuhani wa Midian. Alipoondoka kwa kuhani wa Midian, Musa akawa yuko wazi, hana cover yoyote. Ndio maana kuna watu ulipokuwa karibu na mtu fulani mambo yako yalienda, na ulipoondoka kwa huyo mtu mambo yako yakaanza kupigwa. Kuna muda ulikuwa kanisa fulani, kuna cover ya Mungu kwenye hiyo kanisa, vitu vyako vilikuwa vinasogea. Ulipoondoka kwenye hiyo madhabahu, nguvu zikaanza kukufuatilia za giza. Kuna cover ambayo inakukava sehemu. Musa alikuwa covered.
Na Yethro. Alipoondoka mikononi mwa Yethro, agano likanyanyuka. Sasa Hashimu, unaingia mwanamke au mwanaume, unaingia kwenye ndoa ambayo maagano tu ya kwenu yana nguvu, alafu unaingia kwenye hiyo ndoa, maagano ya kwao na yenyewe ni mabaya zaidi. Angalia kwa kichapo kinachofanyika. Musa maisha yake huko yote yamekuwa spared kwa sababu tu aliingia kwa kuhani. Kwenye ulimwengu wa roho, kuhani ana nguvu ya kumprotect Musa asipigwe. Lakini alipotoka kwa kuhani, Musa akawa yeye, Mungu akamuona, agano likasimama, likaenda kwa Mungu likadai, Mungu ni kweli ni mtu wako, lakini amevunja agano lako. Tunachokitaka sisi, tunataka madai yetu. Ulisema mtu atakufa, tunaondoa uhai kwa Musa. Vitu ambavyo wazazi wetu waliingia, babu zetu waliingia, ndivyo vinavyoua biashara zetu, ndivyo vinavyoua keria zetu, ndivyo vinavyoua uchumi wetu, kwa sababu vina madai, vinatafuta uhalali, vinatafuta ile agano liweze kusimama. Afu wameona sisi tumeokoka, hatufanyi tena, alafu hatukuwahi kuvunja hilo agano. Vinarudi, agano linasimama, linatuacha tuingie kanisani, tukitoka mlangoni linadai. Utaombewa, utawekewa mikono, utawekewa kila kitu, lakini kwa sababu haukuvunja agano aliloingia babu na babu yako kuhusu maisha yako, bado agano linasimama, linadai. Njiani, katikati ya biashara unayofanya unapigwa, katikati ya ndoa unaotaka kuingia unapigwa, katikati ya chochote unachotaka kukifanya unapigwa. Kwa sababu gani? Umetoka kwa Yethro tayari, agano linadai. Musa Sipora alipofanya tu ile tohara, Musa akanyanyuka, na Musa akufanyiwa tena, agano kale lishapita. Unashangaa ndugu zako ambao bado wao wanatambika, bado wao wanatoa sadaka za miungu, wanafanikiwa balaa, wewe hufanikiwi. Wewe unaenda kuwahubiria kuhusu Bwana ni Bwana wa majeshi, Bwana wa vita, ndio unakabwa usiku kila siku. Wao hawakabwi kwa sababu wanalienzi agano. Wewe hujalivunja agano, umelikimbia agano, agano linakudai. Unatakiwa ukitoka kwenye agano ulivunje nini? Agano. Namna gani tunalivunja agano? Nifungulie Mathayo. Mathayo 27:1. Ni Mathayo 27:1 au 51? Hem, somea moja, afu nisomee 51. 27.
Mathayo sura 27 mstari wa 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaingia agano jipya sasa, sawa eh? Agano la kale bado maagano ya kufanya nini? Yamefanyika. Na agano la kale ni Mungu amefanya maagano na watoto wake. Maanake kuna miungu mingine na yenyewe imefanya nini? Imefanya maagano. Hatutaweza kupata kitambaa eh? Biblia inasema wakati Yesu roho yake imetolewa, Biblia inaniambia pazia la hekalu. Kwa nini linatumika pazia la hekalu? Kipindi cha Agano la Kale kulikuwa kuna madhabahu ya nje, kuna madhabahu ya uwanda wa ndani, alafu kuna madhabahu ya juu. Patakatifu pa patakatifu. Ndani ya patakatifu patakatifu haingii kila mtu, anaingia kuhani, tena awe amesafishwa sana, otherwise atarudi nani? Maiti. Huko ndipo yalifanyika maagano yote, huko ndani. Huko ndani Agano la Kale inaletwa damu za wanyama zinapelekwa huko, sadaka zinapelekwa huko.
Kwa hiyo Mungu, na ilikuwa haingii kila mtu kwenye yale maagano kule kwenye patakatifu pa patakatifu, anaingia kuhani tu. Na ilikuwa huwezi kuvunja agano lolote kwa sababu wewe sio kuhani, huna sifa ya kuvunja. Huwezi kuvunja agano, huna sifa kwa sababu maagano yalifanyika mbele ya makuhani, wewe sio kuhani. Damu za wanyama walitumika kwenye maagano. Kwenye agano la jipya Mungu akasema, nikiendelea na hii hali watu wangu watakuwa kwenye hali ngumu sana. Na sio tu hiyo, mpaka nguvu za giza zinatumia principles zile zile ambazo tunatumia sisi, na watu wengi wanakaa kwenye hivyo vifungo. Ninahitaji kuwaokoa hawa watu. Kwa hiyo wakati Yesu amefariki, Yesu amekufa, roho yake imetolewa, ishara ya kwanza, pazia la hekalu likapasuka juu mpaka chini. Manake kama limepasuka, mtu aliyepo nje ana uwezo wa kuona vyote vinavyofanyika ndani ya pazia. Bwana Yesu asifiwe. Pakiwekwa pazia hapa, mtakuwa mnaona mwisho hapa mbele ya pazia. Nyuma ya pazia hamwezi kuona chochote kinachoendelea. Na ili uone ni lazima mtu afike mbele ya pazia, afungue pazia, aingie ndani ya pazia. Baada ya pazia kupasuka, sihitaji hadi nifike hapa. Nikiwa kule mbali nina uwezo wa kuviona vyote vinavyofanyika ndani ya pazia ambavyo nilikuwa sivione vikafanyika ndani ya pazia. Lakini sio hiyo tu, nina uwezo wa kuja hapa na hakuna kinachonizuia, nikaingia ndani, nikafanya ninavyovitaka na bado nikatoka, hakuna kinachonizuia. Hello? Kwa hiyo alichokifanya Mungu cha kwanza, aliondoa kiambaza kilichokuwa kinazuia vinavyofanyika kule vionekane kwa kila mmoja. Lakini sio tu hiyo, akatoa kiambaza kwamba una uwezo wa kwenda huku alipopazuia na ukatoka, hakuna chochote kinachokuzuia. Maana yake nyingine nini? Akasema hata kama kuna agano lilifanyika hukuliona, una uwezo wa kutoka huko ukaja ukaliharibu ili agano na ukaondoka bila kiambaza chochote kikakuzuia. Haijalishi ni babu aliingia maagano, kwa sababu tu ya pazia la hekalu limevunjika, limepasuka vipande, una access ya kuwepo hapa sasa hivi ukavunja madhabahu ya kwenu Bukoba na ukiwa hapa sasa hivi. Manake hakuna ulimwengu wa roho unaofichwa mbele yako tena. Hakuna nguvu za giza zitakazo kuficha chochote tena, kwa sababu hakuna pazia litakalokaa katikati yako ili usiweze kuviona vinavyofanyika ndani ya pazia. Leo kuna mapazia makabila yetu tunayakata. Leo kuna mapazia ya ndugu zetu tunayakata. Leo kuna mapazia ya mila na desturi tunayakata, ili tuwe tuna uwezo wa kuvunja hayo magano na kutoka bila hizo nguvu za giza kutudhuru. Alafu Biblia ikaendelea tena. Mstari wa 51, ikakatika vipande, vilitoka juu mpaka chini. Mungu amechana lote. Hakuacha kwamba alitoa juu afu akaishia katikati, maana ungepata shida. Amelichana lote. Alafu akaendelea. Haikuishia hapo tu, nchi ikatetemeka. Manake nini? Maagano yalikuwa yameshikiliwa baada ya kuvunjika, yale maagano yalikuwa kule ndani, yalivyoona hivyo maagano yakatingishika kwa sababu ya mtoto wake mmoja kufa. Damu ilimwagika, ile damu ikaenda kulipa ile maagano yanayotakiwa. Alafu misingi ikafanya nini? Ikatikisika. Manake maagano, kwa sababu maagano ni kifungo. Hem, simama Lewis.
Ingiza hivi mkono. Hili ni agano, si ndio? Nivute rais. Ninaenda. Nivute. Tumia nguvu basi na wewe. Hili ni nini? Nikimvuta naye akinivuta siwezi kufanya nini? Kwa sababu nini? Biblia inaniambia pazia la hekalu lilipopasuka, nchi ikafanya nini? Na maagano yakafanya nini? Tikishika. Alafu haikuishia tu kutikisika. Endelea mbele, anasemaje? Miamba ikafanya nini? Miamba ikafanya nini? Kila agano ambalo limesimama kama mwamba, cha kwanza halikuvunjwa tu, cha kwanza ilitikisika. Ngoja nikwambie, ukifunga screw kwenye kitu, sawa? Kwenye gari, si ndio? Wenye magari tunyoshe mikono, tusionayo, Bwana akakupe gari mwaka huu. Kwenye gari kuna screw, si ndio? Ukipita rough road, sawa? Baada ya muda utakuja kujua kwamba kuna screw zimedondoka. Hakuna mtu aliyefanya nini? Aliyefungua. Lakini kwa sababu ya nini? Ule mtikisiko, zile screw zinafanya zinalegea, si ndio? Zikilegea nyingine zinafanya nini? Zinaachia. Zikiachia, kama kuna chuma kilifungwa kinafanya nini? Kwenye hii tulioiona, Mungu anasema nitatikisa. Alafu sio kutikisa tu, nitafanya nini? Nitapasua. Kwa sababu nimeshalegeza hizo nati. Nimeshayalegeza hayo maagano. I love this God. I'm telling you, I love this God. I love this God. Kabla sijajua, nilikuwa nasoma tu napita Biblia ikatikisika milango. Kuna siri Mungu alikuwa ameificha. Anasema kila maagano nimeondoa kiambaza. Na kila nilichokiondoa una uwezo wa kuingia na kutoka. Na sio tu hiyo, una uwezo wa kuitikisa hayo maagano. Ukayatikisa. Ukayatikisa. Alafu haishi kuyatikisa, ukayapasua katikati. Ngoja nikuonyeshe nguvu nyingine. Nifungue kitabu cha Abrahamu, Ebrania. Ebrania 10:20. Tukimalizia. Ngoja nikuonyeshe maana ya pazia la hekalu kuvunjika. Ngoja nikuonyeshe. Ebrania 10:20.
Kitabu cha Ibrania 10:20. Neno la Bwana linasema, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ananisomea kidogo nipe utamu. Anasema njia ile aliyotuanzia iliyo. Kwa hiyo kuna njia ambayo ilikuwepo lakini haikuwa. Jamani, tusome Biblia zetu vizuri. Fungua Ibrania 10:20, wote tusome. Kuna njia ambayo Yesu amekuja kuianzisha ambayo haikuwahi kuwepo, ndio maana tulikuwa tunateseka. Kuna njia ambayo ameanzisha Yesu ambayo wana wa Israeli wote na maagano yote waliokuwa wameingia hawakuwahi kuiona hiyo njia. Ndio maana maagano yalikuwa magumu kwao. Kuna njia ambayo ni mpya, haukuwahi wewe kuitumia, ila leo na kuonyesha hiyo njia. Yesu anasema, Biblia inasema, na njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, iliyo hai. Maana yake kulikuwa kuna njia ambayo mwisho wake hakuna nini? Uhai. Ndio maana walikuwa wanatoa sadaka za wanyama, lakini bado dhambi zao zilikuwa zinakumbukwa. Wanatoa leo, Biblia ilikuwa inasema damu za nyama zilikuwa zinafunika, haziondoi. Wakiamaliza, Mungu anakumbuka uovu wao tena. Mungu anakumbuka maagano yao tena. Kwa sababu gani? Kulikuwa hiyo njia waliokuwa nayo ilikuwa haiwapelekei katika uzima. Maagano waliokuwa nayo yalikuwa hayawapeleki katika uzima ila mauti.
Biblia yangu inaniambia iliyo hai ipitayo katika pazia. Lile pazia tulikuwa tunaliona, kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna njia ilikuwa inatengenezwa katika ile pazia ambalo tumelisoma kwenye Mathayo. Kuna njia inatakiwa itengenezwe. Kuna njia inatakiwa itengenezwe itakayotupeleka kwenye uhai, ambao huo uhai hapo awali haukuwepo. Huo uhai, hiyo njia haikuwepo. Ndio maana tuliendelea kuteswa na kupigwa. Maagano ambayo yamefanyika kwako ni kwa sababu hauijui hii njia inayotakiwa kukuletea wewe uhai. Leo unaijua. Nakwambia utaivunja madhabahu wewe mwenyewe, maagano wewe mwenyewe. Inaendelea inasema, yaani mwili wake. Kwa hiyo makuhani waliokuwepo siku Yesu anakufa, walichokiona, waliona pazia limefanya nini? Limepasuka. Lakini kwa Mungu kwenye ulimwengu wa roho lile pazia ni ishara tu, lakini pale ni Mungu kupitia mwana wake amekatwa vipande viwili, vimeachia. Si ndio naambia? Pazia, yani maana yake, nisikilize kwa makini, hapa ndipo tunapompiga shetani. Yaani kwenye ipo vingine vyote usikumbuke, kumbuka hiki ninachokuambia sasa hivi. Kwenye ulimwengu wa roho lile pazia sio pazia, si ndio? Lile pazia ni nini? Ni mwili wa nani? Wa Yesu mwenyewe. Anapoukata anakatwa vipande, alafu kuna njia inafanya nini? Kwa nini Yesu akatwe vipande viwili? Kwa nini Yesu akatwe vipande? Jumatano iliyopita nilikuambia Mungu aliingia mkataba na Abraham wa kumpa uzao, si ndio? Akachukua wanyama akawakata vipande viwili, si ndio? Akasema agano hili kama mimi Mungu sitalitimiza nikatwe nini? Vipande. Na wewe Abraham kama hautalitimiza ukatwe vipande vingapi? Kwenye Yeremia tukasoma kama mnakumbuka, akasema na agano lile mkapita juu yake la wale wanyama tuliowakata vipande viwili na hamkuweza kulifanya nini? Kulitii. Kwa maana hiyo ninawapeleka katika utumwa. Mnakumbuka? Kwa maana nyingine, kama Yesu amekatwa vipande viwili, maana yake Mungu ameshindwa. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Mungu ndo amekatwa vipande viwili, si ndio? Maana yake Mungu ameshindwa kulisimamia agano la kale. Maana yake maagano yote ya kale Mungu anayazika, anasarenda, anaingia na sisi katika agano jipya. Mungu amekubali kukatwa vipande viwili akiamini maagano ya nyuma hayawezi kumwokoa mwanadamu. Mimi Mungu kwa maagano yote niliyoyafanya siwezi kuyasimamia kwa sababu nguvu ya giza ni zinatumia the same principle. Damu za wanyama na nguvu za giza zinatumia damu za wanyama. Damu za njiwa zinatumia damu ya njiwa. Kwa maana hiyo, hilo agano halitaweza kuwa tena la maisha, la uhai. Ninachokifanya, ninakubali kujitoa tena mimi Mungu, nikatwe vipande viwili mbele ya hekalu ambapo nilifanya hayo maagano. Ninayazika maagano yote ya nyuma yaliyofanyika. Ninaitengeneza njia mpya ya watoto wangu kuingia kwenye utakatifu wao. Mungu analipa, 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 analipa thamani ya maagano ambayo aliingia. Alimwambia Abraham, kama hili agano halijafanyika nikatwe vipande. Maana Mungu anaangalia maagano yote ya agano la kale siwezi tena kuyafanya kuwa njia iliyo hai. Ninawatengenezea watoto wangu njia iliyo hai. Na njia iliyo hai ninalipa maagano ya nyuma kwa mwili na damu ya mtoto wangu. Tunavunja maagano ya mila na kwetu Kwa kutumia mwili na damu ya Bwana Yesu Kristo tunalipa maagano yote yaliyofanyika kwenye vizazi vyetu. Kwa damu yake leo tunalipa kila agano lililosimama, leo tunalilipa kwa sababu mwili wake umeshatolewa kulipa maagano yote ya nyuma yaliyofanyika. Baada ya hapa anasema sitawaacha ukiwa tena mpaka ukamilifu wa dahari. Nimebariki kazi za mikono yako, nitamlaani alaye. Hili ni agano jipya analolisema. Ninakwenda mbinguni lakini sitawaacha ukiwa. Atakuja Roho Mtakatifu juu yenu. Chochote mnachokitaka, chochote mnachokiomba, ombeni kwa jina langu, huyo Roho Mtakatifu atafanya. Hiyo ndo njia mpya ambayo tumepewa. Hilo ndo agano jipya ambalo Bwana ametupa. Ameondoka, lakini damu yake inasababisha tulipe maagano yote. Haijalishi umekaa kwenye hayo maagano yamekushikilia kwa muda gani, kwa kupitia damu ya mwana wake Yesu Kristo tunavunja hayo maagano. Maagano ya uchawi tunayavunja, maagano ya umaskini tunayavunja, maagano ya magonjwa tunayavunja, maagano ya kutokusoma tunayavunja kwa damu ya mwana wake iliyomwagika mara moja. Repesha kaseka rimaya mandoya badesa bedia tarabasoka shotaramanda ya basoka rebea badosetia rika ya magoza bata rimanda ya mazibako doya badiza shekese kedayata keya ndaya mandozi badaya badoseta. Wewe agano unayesimama, wewe agano unayesimama na kuwatesa watoto wenye agano lipya, wewe unayesimama unatesa haya maagano kwa damu ya mwana wake, kwa damu ya mwana wake, kwa damu ya mwana wake. Hayo maagano, hayo maagano yanayosababisha uchumi uwe tatizo kwenye familia. Hayo maagano, hayo maagano, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako nitakupitisha kwenye toba, nitakupitisha kwenye toba. Fatisha hayo maneno. Tutaitia hiyo damu, na tukiitia hiyo damu, pitisha damu kule kwenu, unajua kwenye ukoo wako, iachilie hiyo damu ipite. Na ikipita hiyo damu, tutakapokwenda kuvunja, hakuna agano lolote litakalokaa. Nitamuita mtumishi wa Mungu Lewis, atatuongoza kwenye maombi ya rehema. Emu omba, omba, alafu tuachilie nguvu ya Mungu ipite. Tuna dakika chache, usiondoke, tumalizie haya maombi. Karibu Lewis.
Simama hapo ulipokaa. Sema, e Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, haya ni maombi ya vita. Haya ni maombi ya vita. Kuna vitu vyako vinatakiwa kuzaliwa siku ya leo. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Neno lako linasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Maji ya kunywa.
Ninajua kuna misingi ya maisha yangu iliyoharibika kwa sababu ya maagano ya nguvu za giza, lakini leo ipo damu yako ile inenayo mema kuliko ya Abili. Kila agano Lililosimamishwa juu yangu, juu yangu leo hii naliniachie, ninalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano lililosimamishwa kwenye lango la ndoa, kila agano lililosimamishwa kwenye lango la uchumi, kila agano lililosimamishwa kwenye lango la afya, kila agano lililosimamishwa kwenye lango la kazi, leo hii ninabatilisha, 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 ninabatilisha. Damu ya Yesu iende kwenye malango, iende kwenye malango. Wale walinzi wa malango wanaonizuia kuvuka kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye utumishi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende sasa, iende sasa, iende sasa, iende sasa kwenye malango. Damu ya Yesu. Kila agano lililosababishwa nikabidhiwe kwa miungu ya familia, leo hii na lifutwe. Kila agano lililokabidhiwa kwa miungu ya nyoka, miungu ya simba, miungu ya paka, mizimu ya babu, mizimu ya babu, mizimu ya bibi, mizimu ya mjomba, mizimu ya shangazi, damu ya Yesu, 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 ipite. Kila adhabu iliyoachiliwa juu yangu kutokana na kutotimiza maagano ya nguvu za giza, kila adhabu ya mauti kwenye uchumi, kila adhabu ya mauti kwenye afya, kila adhabu ya mauti kwenye elimu, kila adhabu ya mauti kwenye biashara, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifute adhabu zao. Kila adhabu ya magonjwa iliyoachiliwa juu yangu, juu yangu, kila adhabu ya magonjwa, kansa, HIV, kisukari, pressure, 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 vidonda vya tumbo, vimbe, kila magonjwa yaliyoachiliwa kama adhabu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila maagano yanayonifanya niishi maisha ya chini ya kiwango, ya chini ya kiwango, leo hii nakomboa kila haki yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ukuu uliopo ndani yangu, kila neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu, kila baraka ambazo Mungu ameweka ndani yangu na bado sijaziishi, kuna maagano yaliyonizuia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila viti, viti vya kiganga, viti vya kichawi, viti vya mizimu Ambavyo vina madai, leo hii ninalipa madai yao. Kila ibada, kila mazindiko, kila kafara, kafara za wanyama, kila viapo, kila hukumu ninalipa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mikono yangu, miguu yangu, kokote ilikofungwa leo hii kwa damu ya Yesu iachiliwe.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu
Kila kiungo changu kilichochukuliwa kwenye mwili wangu kwa ajili ya kufanya maagano ya nguvu za giza, kitovu, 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 kucha, nywele, leo hii damu ya Yesu, damu ya Yesu, naifuatilie, naifuatilie, naifuatilie. Kila nguvu ya bahari, nguvu ya bahari, nguvu ya bahari, wakuu wa anga, wakuu wa anga, leo hii damu ya Yesu, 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 anga ifunguke, anga ifunguke. Jina langu lilipofukiwa kwenye ardhi, kwenye madhabahu za giza, asili ya upande wa baba, asili ya upande wa mama, leo hii lifukuliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Una dakika mbili, peleka damu ya Yesu. Kuna eneo umekwama kwa muda mrefu. Zipratakata, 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 ratatata, reketatata.
Yes.
Yaba, ba, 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 ba. Yes, yes, yes. Naona wingu la rehema, wingu la rehema. Yaba, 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 yaba.
Peleka hiyo damu.
Chete, chete, chete. Ara, ba, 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 ba.
Peleka hiyo damu.
Chete, chete, chete. Chete, chete, chete. Kete, tete, tete. Ara, ta, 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 ta. Ta, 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 ta.
Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu.
Yaba, ba, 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 ba. Wewe peleka damu, peleka damu, peleka damu.
Peleka hiyo damu. Peleka hiyo damu.
Huo uchumi unakombolewa.
Peleka hiyo damu.
Peleka damu, peleka damu. Huo uchumi unakombolewa. Hiyo biashara inakombolewa. Hayo mahusiano yanakombolewa. Wewe peleka damu, peleka damu, peleka damu.
Yes.
Ora ba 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 ba.
Yes.
Ora ba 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 ba. Ya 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 ya.
Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu.
Ya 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 ya.
Peleka hiyo damu.
Kede kede kede. Robo soto toto.
Peleka hiyo damu.
Edo bo do do ba. Edo bo do ba.
Kwenye hiyo madhabahu.
Ya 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 ya. Oh ba ba ba. Oh ba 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 ba.
Hiyo damu iende, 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 iende.
Oh ba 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 ba. Yes, yes, yes. Naona uwepo wa Mungu unatanda zaidi.
Hiyo damu iende, iende, iende.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Rapa pa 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 pa.
Yes, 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 yes. Rika ka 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 ka.
Yes, ka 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 ka.
Re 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 ba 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 ba. Ya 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 ya.
Hiyo damu iende, hiyo damu iende, hiyo damu iende.
Ya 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 ya. Oh ba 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 ba. Ra ba ba ba. Ra ba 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 ba.
Peleka hiyo damu kwenye hiyo madhabahu.
Ra ba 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 ba. Peleka damu. Peleka damu, peleka damu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu. Aba ba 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 ba. Nchi inatikisika.
Ka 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 ka.
Nchi inatikisika.
Rapa pa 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 pa.
Nchi inatikisika. Nchi inatikisika.
Shata raba ba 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 ba.
Nchi inatikisika.
Peleka hiyo damu.
Miamba inapasuka.
Taja makabila ya kwenu.
Miamba inapasuka. Miamba inapasuka. Miamba inapasuka.
Yes.
Raba ba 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 ba.
Taja jina la kwenu. Taja jina la kwenu. Jina la Kiogo. Jina la Kiogo. Usiri, asili ya Kiogo. Hiyo damu ifike. Hiyo damu ifike.
Raba ba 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 ba.
Hiyo damu ifike.
Raba ba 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 ba.
Hiyo damu ifike.
Raba ba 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 ba.
Yes, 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 yes.
Raba ba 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 ba.
Yes, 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 yes.
Raba ba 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 ba. Raba ba ba.
Kwenye asili ya kwetu.
Raba ba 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 ba.
Kwenye asili ya kwetu.
Raba ba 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 ba.
Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu.
Raba ba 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 ba. Yeah, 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 yeah.
Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu.
Yeah, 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 yeah.
Yes, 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 yes. Hiyo damu iende, hiyo damu iende.
Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Raba ba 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 ba.
Hiyo damu ifike, hiyo damu ifike.
Ratata.
Kwenye asili ya kwetu.
Ora ta ta ta. Ora ta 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 ta.
Kwenye asili ya kwetu.
Ora ta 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 ta.
Kule nilipozaliwa, kule jina lilipotoka.
Ora ta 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 ta. Ora ta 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 ta. Ora ta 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 ta.
Hiyo damu iende. Hiyo damu iende.
Eketo ta ta. O ta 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 ta.
Ilipe hayo madai.
O ta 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 ta.
Ilipe hayo madai.
Era ta ta ta.
Ilipe hayo madai.
Ora ba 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 ba.
Hayo madai, hayo madai, hayo madai.
Era ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Ra ba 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 ba.
Nalipa kwa hiyo damu.
Ye to cha cha. E to cha cha.
Nalipa kwa hiyo damu.
Nalipa kwa hiyo damu, nalipa kwa hiyo damu, nalipa kwa hiyo damu, nalipa kwa hiyo damu. Ye kaka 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 kaka. Hiyo damu ifike, hiyo damu ifike, hiyo damu ifike kule kijijini kwetu, kule kijijini kwetu. Na iachilie hiyo damu, naachilie hiyo damu, naachilie hiyo damu, naachilie hiyo damu, naachilie hiyo damu, iweze kufika, iweze kufika. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, iende, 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 iende. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo misingi itingishwe, hiyo misingi itingishwe, hiyo misingi itingishwe, hiyo misingi itingishwe. Yes, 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 yes.
Kwa damu ya Yesu.
Tumeshapeleka damu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tumelipa madai yote. Hivyo viti haviwezi kutushikilia tena. Hayo maagano hayana nguvu ya kutushikilia tena. Tunamwalika Roho Mtakatifu atuchomoe kwenye hayo maagano, atuchomoe kutoka kwenye hayo maagano. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, popote jina langu lilipowekwa na agano likafanyika kupitia damu ya Yesu, nimelipa kila madai, kila madai yaliyopo kwenye hayo maagano. Hakuna nguvu yoyote ya giza inayoweza kunishikilia. Kuanzia sasa ninakualika Roho Mtakatifu unitoe, unitoe kwenye hayo maagano. Kila nguvu ya giza inayoshikilia ule upanga wako, Roho Mtakatifu ukawakate, ukawakate. Ule moto ulao ninaukaribisha sasa uingie ndani yangu, ufike mpaka kwenye hiyo madhabahu yalipofanyika hayo maagano. Ule moto ulao uteketeze na unichomoe kutoka kwenye vifungo vya nguvu ya giza, kwenye vifungo za maagano. Kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kaa kimya.
Yes, mtumishi alipokuwa naomba, nasikia sauti inaniambia ya Roho Mtakatifu, humu ndani kuna watu wakubwa sana, lakini anasema wanangu wamefungwa kwa maagano, wamefungwa kwa maagano. Au watu, yes, Roho Mtakatifu anaenda kuwagusa pale walipo.
Yes.
Naomba saidiwe, naomba saidiwe yule, naomba saidiwe. Yes, yes, yes. Hao watu sio kawaida, ni watu wakubwa sana, sio watu wa kawaida. Ni watu wakubwa sana, sio watu wa kawaida. Ehehe, ni watu wakubwa sana. Ndao, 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 ndao. Wale wakuu, wale wakuu, wale ambao ni viongozi, wale wafanyabiashara wa kimataifa, wale wakuu, wale wakuu, ndao, ndao, ndao. Lakini maagano yamewazuia, lakini maagano yamewazuia. Ndao, ndao, ndao. Roho Mtakatifu anawafuata pale walipo. Ndao, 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 ndao. Yes, wengine wamefungwa mikono, hakuna anachoshika, hakuna anashida kuweka akiba, hakuna anachofanya. Ndao wakuu, ndao, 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 ndao wakuu, ndao wakuu, ndao wakuu, ndao wakuu.
Yes.
Yes, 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 yes. Ndao, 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 wanafuatwa sasa, wanafuatwa sasa, wanafuatwa sasa, wanafuatwa sasa. Wengine wamepewa nchi, wengine dunia inawasubiria, wengine wamepewa mikoa. Ni watu wakubwa, ni watu wakubwa, lakini wameshikiliwa. Ndao, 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 ndao. Hey, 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 ndao, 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 ndao. Yes, Roho Mtakatifu, pita, pita, pita popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, waguse sasa, waguse sasa.
Yes.
Ndao, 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 moja baada ya mwingine, moja baada ya Mwingine, moja baada ya mwingine. Wengine wana neno la ukombozi kwa ajili ya familia zao, wanatakiwa kuvusha familia zao, wengine wanatakiwa kuvusha koo zao, lakini maagano yamewashikilia. Ndo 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 ndo. Yes, yes, yes. Roho Mtakatifu wapite, pita, pita, wapige hao, wapige hao, wapige hao, wapige hao. Yes, moja baada ya mwingine, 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 moja baada ya mwingine.
Wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu wanaotakiwa wakae kwenye hivyo viti, wanaotakiwa wakae kwenye hivyo viti, wanaotakiwa wafike mbali, wale wanasiasa, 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 wao wao wao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, wale waliokusudiwa, hayo maagano yamewashika, yameshika. Haya, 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 hiyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wachomoe, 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 wachomoe. Hao, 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 wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu wanaotakiwa wakae kwenye biashara, wakae kwenye biashara, wakae kwenye biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, hao, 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 hao ambao Tanzania wamepewa, hao ambao Afrika wamepewa. Haya, ndo hao, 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 ndo hao.
Yes, ndo, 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 moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. Roho Mtakatifu pita, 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 moja baada mwingine, moja baada mwingine. Touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost. Nasikia ndipo kwa naomba, nimeona nyota kubwa sana, nyota inang'aa. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu ambao ni vinara kwenye familia wanazotokea, wanatakiwa wapandishe majina ya koo zao. Wale vinara, wale vinara ambao wamefungwa kwa maagano, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara ambao wamefungwa kwa maagano, wako wapi wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara. Yes, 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 yes. Hao vinara, hao vinara, wale wakubwa, wale wakubwa wa familia zao, wale wakubwa wa koo zao, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale wanataka kupitisha.
Yes, zile nyota, wale wenye nyota tano, wale wenye nyota kwenye mapaji yao kuna nyota, kwenye mapaji yao kuna nyota, lakini kwa sababu ya maagano hizo nyota zimefichwa, hizo nyota zimefichwa, hizo nyota zimefichwa, hizo nyota zimefichwa. Lile giza, lile giza, lile giza, lile giza lililofichwa, lile giza lililoficha hizo nyota, lile giza lililoficha hizo nyota. Haya, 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 hilo giza, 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 ondoka, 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 ondoka.
Nasikia kwa habari ya kina Gideon, wakina Gideon bado mpaka leo wanapepeta ngano ndani ya shinikizo. Wale wakina Gideon, wale wakina Gideon waliofungwa kwa maagano, wale wakina Gideon, wale wakina Gideon, wale mashujaa, wale mashujaa, wale wapaka mafuta wa Bwana, wale wapaka mafuta wa Bwana, wale wapaka mafuta wa Bwana, wale mashujaa, wale mashujaa, wale mashujaa, wale mashujaa, wako wapi hao? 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 Moja baada ya mwingine, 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 moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moja baada ya mwingine.
Wale ambao ni makuu, wale ambao ni wakuu, wale ambao ni mashujaa ndani yao, wana ushujaa ndani yao. Roho Mtakatifu, pita, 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 pita. Wale mashujaa, wale mashujaa, wale mashujaa, lakini ushujaa umefichwa, umefichwa kwa sababu ya maagano, kwa sababu ya maagano. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita ndani yao, pita ndani yao. Kuna wale ambao magonjwa ni sehemu ya familia zao. Kuna magonjwa kwa sababu ya maagano. Magonjwa, kila ugonjwa wa kurithi, kila ugonjwa wa kurithi, kila ugonjwa, kila ugonjwa unaosababishwa Na maagano unayosababishwa na hasira ya maagano. Haya, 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 haya. Kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, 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 magonjwa.
Yes, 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 yes. Wale walioachiliwa adhabu ya kansa, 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 wale walioachiliwa adhabu ya mauti, adhabu ya mauti, adhabu ya mauti kwa njia ya HIV, kwa njia ya HIV, kwa njia ya HIV. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wale walioachiliwa adhabu ya mauti kwa njia ya HIV, wale walioachiliwa adhabu ya mauti kwa njia ya HIV, wako wapi wale ambao wameachiliwa adhabu ya vidonda vya tumbo, adhabu ya vidonda vya tumbo, adhabu ya vidonda vya tumbo? Haya, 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 haya. Moto wa Mtakatifu, chomoka sasa, chomoka hapo, chomoka hapo, chomoka hapo.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninajizungushia wigo wa moto kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo. Hakuna nguvu yoyote ya giza yenye hasira, kwa sababu nimechomoka kwenye hayo maagano itakayonifuatilia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanitetee, na ule moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ukaendane na mimi. Chochote cha kigiza kitakachotaka kunidhuru, ukakutane na huo moto, ukakutane na huo moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nimetoka, nimetoka, nimetoka kwenye hayo maagano, kwenye hayo maagano, kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi.